Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewataka wananchi wa mkoa huo, watumishi wa umma na serikali kudumisha uzalendo katika kutekeleza majukumu yao huku wakitanguliza Utanzania kwanza ili kuwaenzi mashujaa waliopigania heshima ya taifa hili. Hamis Suleiman anaarifu zaidi.
Ametoa wito huo jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya siku ya mashujaa, ambapo amesisitiza baadhi ya wananchi hususan watumishi wa umma wameacha uzalendo na kutanguliza maslahi binafsi na kutahadharisha serikali ya awamu ya tano haitafumbia macho watumishi wa umma wanaotanguliza maslahi binafsi badala ya umma.
Je, tuko tayari kuifia nchi yetu? Tuko tayari kupambana mpaka tone la mwisho kuhakikisha nchi yetu inabaki salama? Tuko tayari kutanguliza taifa letu, sio vyama vyetu? Tuko tayari kutanguliza taifa letu, sio dini zetu? Tuko tayari kutanguliza makabila yetu, dini zetu au vyama vyetu, tukaiacha Tanzania yetu nyuma? Ni swali ambalo kila mmoja anacho nalo. Tunapoendelea kuwakumbuka ndugu zetu hawa, ni wakati sasa wa kupima uzalendo wetu, ni wakati wa kupima utanzania wetu, ni wakati wa kupima utaifa wetu.
Akisoma dua kwa niaba ya kamati ya amani ya mkoa wa Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati hiyo Sheikh Alhad Musa Salum amewataka wananchi kuunga mkono jitihada za serikali za kuhakikisha watumishi wa umma wanawajibika na kuwa waadilifu kwa wananchi.
Tunawaombea pia mawaziri wetu, uwaongezee uadilifu na ujasiri na umri utakaoambatana na afya njema, wao pamoja na viongozi wetu wote wa serikali wa ngazi zote, pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama.
Ni mashujaa, maana yake ni sikukuu ya watu waliokufa, sio sikukuu ya raha. Hii ni kama kilio, kinaitwa kilio hiki. Hao tunaokula mashujaa ni watu waliokwisha kufa katika jeshi. Sisi unavyoniona mimi nimeponea bahati, nafikiri huko unaona huko sasa unaziona zimepita huko, ni bahati. Sasa leo tunashukuru kwa wenzetu wamekufa na wengine wako huko nani wanafugwa na serikali hawana meno, kifika mikono imekatika, wengine wameungua vichwa hawana nywele tena, ukifika utalia hata wewe. Ndio sikukuu ya kilio, kama vile zamani watu wanasema tunatambika mizimu, ndio tunatambika hivi.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.